Huyu.
Yeah.
Haya.
Mimi bado niko kwenye upande wa majini hapo.
Kana.
Kuna hii sijini swala sijini sala inaitwa takbir. No, ni albadi. Kwamba mtu anaweza akasomewa albadi akapatwa na madhara fulani kama amefanya kosa fulani. Sasa hii albadi ni kitu gani kinachoenda kumdhuru yule mtu? Anatumiwa jini na hilo jini analotumiwa linakuwa liko wapi anapokuwa anasomewa hiyo albadi?
Naomba nikujibu kwa kwanza kidogo nyuma, lakini kwa ufupi. Sisi tunaamini uchawi upo kwanza. Uislamu unaamini uchawi upo na unaathiri na unadhuru. Unaweza kufanya kuwa mwenda wazimu na unaweza kutenganisha baina ya mume na mke. Uchawi na mengineo katika madhara yake. Tunaamini hivyo. La kwanza. La pili, uchawi huu uliletwa miaka ya nyuma na waovu fulani hivi. Lakini kufundishwa kwake ulianza kufundishwa, Mola akakataza. Sisi Mola wetu akaukataza, lakini ushafundishwa. Ile athari ya mabaki iliendelea mpaka kwenye jamii yetu ya sasa hivi. Wana elimu kunako mambo ya uchawi. Na nikisema uchawi nina vipengele vingi ndani yake. Sio uchawi kwa maana uchawi mmoja tu. Uchawi wa nyota. Sawa? Ni uchawi wa nyota huo. Upo uchawi, kuna uchawi wa kutumia majini. Kuyachukua na kuyaweka na kufanya wanavyojua wenyewe katika hizo elimu zao. Kwa hiyo ile elimu ilibakia baada ya kuwa watu wamekataliwa wasiisome kabisa hiyo elimu, waiache. Na vitabu vyake kwa mujibu wa vitabu vya kihistoria vinaonyesha vile vitabu vilibakia mahala fulani. Sasa pointi yangu inakuja hapa. Ile elimu ile, kuna watu, baadhi ya watu wanaonesha kwamba wanayo ile elimu ile. Tunazungumzia ile elimu iliyokataliwa isisomwe. Kuna watu mpaka leo baadhi wanayo. Sawa mkuu. Sasa hao sasa katika mambo wanayoyatumia ndo kama haya. Lakini ishakataliwa, haitakiwi kusomwa. Tena Muhammad akaja akafundisha kabisa ni elimu ambayo inamtoa mtu kwenye Uislamu kabisa.
Shirki.
Yaani inamtoa kabisa, unasema huyu hayupo kabisa kwenye Uislamu anayejifunza elimu hiyo. Lakini kwa sababu ndo huu bwana mkubwa kutuambia kuna watu wanaamini kuna waovu. Kwa wale waovu wakapewa nguvu na sheitani, wameichukua wanaendelea kuitumia katika maisha yao. Ndio hiyo unasikia albadili sasa. Katika pointi zao ziko hizo albadili. Katika pointi nyingi kuna kalbadili. Wanafanyaje? Mimi sijui elimu. Lakini ninachokifahamu kwa maelezo tunayoyasikia baadhi ni matumizi ya kuwatuma majini kwenda kumdhuru mtu. Basi.
Kwa hiyo imamu
Sio umenipata vizuri au bado nirudie tena nyuma? Kwa ni elimu ishakataliwa, haitakiwi.
Kwa hiyo msimamo, manake msimamo wa dini ya Kiislamu
Haitaki kabisa uchawi kufundisha elimu ya haitakiwi kabisa.
haitaki albadi.
Haitakiwi albadili wala sio al-Uhud, haitakiwi. Yote havitakiwi.
Kwa hiyo wanatumia kimakosa maana yake.
Ni makosa. Naam. Ni makosa makubwa sana kutumia elimu ya uchawi.
Oh, tafsiri bwana. Mazito. Summarize kwanza.
Wasaidiane na Fadhili.
Fadhili, hebu tusaidie nani?
Fadhili bado fanya kazi yako.
na mimi nisikilize.
Mpokezane bwana, kila mtu ana
Fadhili, hebu
Imamu anatoa vitu
hapo mimi najua ni kwa sababu pia unainama ndio maana
na
Bela.
unapata shida.
au kaya.
Samani, kabla hujahama kwenye swali langu la kwanza, amenisaidia kuielezea vizuri rafiki yangu hapa.
Sawa.
Kingine ambacho sisi tunaamini kwenye uumbaji ni kwamba mwanadamu kwaumbwa kwa mfano na kwa sura ya Mungu. Nataka pia nione tofauti yenu kwa hapo.
Pako nifafanulie.
Asante. Sisi tunaamini kwamba tumeumbwa kwa mfano na kwa sura ya Mungu. Sasa kuna saa nilikusikia ukaelezea shetani sijui wengine wameumbwa kwa moto na kwenye majini pale kuna shule uliipiga pale penyewe. Sasa je, sisi mwanadamu jinsi Mungu alivyomuumba, naamini tu kwamba kaumbwa kutoka kwenye mavumbi, au Mungu pia alitoa roho ndani yake mwenyewe akaweka ndani ya mwanadamu na ikamfanania yule mwanadamu na Mungu?
Naomba niseme nilichokuelewa alafu utanikosoa.
Kama kuna mtu anaweza aka
Sawa, pointi ya msingi ya yule pale au wewe ambao unatakiwa uitoe. Shehe wakati anazungumza amezungumza kwamba wanadamu sisi tuliumbwa kwa udongo. Kuna sehemu aligusia hiyo eneo. Sasa hiyo picha ya kuumbwa kwa sura na kwa mfano wa Mungu, unatakiwa ufafanue unaposema kwa sura na kwa mfano wa Mungu ni kupi? Kwa sababu unaposema kwa sura na kwa mfano wa
ndio nisaidie kwa Kiswahili sasa.
Kuna kwa mfano wa Mungu.
Mungu, manake Mungu anaonekana kama sisi hivi au mfano ni nini?
Aha.
Ndio anachotaka au unataka tukusaidie?
Yes, nisaidie please.
Sasa mwenyewe unatoa swali ule leo kulifafanua itakuwaje?
Sawa, ufafanuzi wa hilo swali uko hivi.
Sisi tunaamini Mungu ndio ameumba, ana uwezo wa kila kitu. Sawa? Mungu ni mtakatifu, Mungu ni yani hafananishwi na chochote.
Mkubwa. Sahihi.
Sawa, Mungu ni mkubwa sana na ana uwezo wote, ana akili zote, ana kila kitu. Tunaposema ameumbwa kwa mwanadamu, ameumbwa kwa mfano na kwa sura ya Mungu, maana yake kuna element za kimungu ambazo hakuziweka kwa kiumbe kingine chochote, ila ameziweka kwa mwanadamu. Kwa mfano, hakuna kiumbe, sisi tunaamini hakuna kiumbe chenye thamani kama mwanadamu, kama ilivyo hakuna mwenye thamani kama Mungu.
Sawa.
Hakuna kiumbe chenye akili,
Na hicho kipengele ni sawa na kwenye Qur'ani yetu ipo kwamba mwanadamu ni kiumbe, hakuna kiumbe chenye thamani kama mwanadamu. Kipo.
sawa?
Sahihi.
Hakuna kiumbe chenye akili kama mwanadamu, sawa? Utashi ule kama mwanadamu, kitu ambacho huwezi kukipata popote. Huo utashi na uelewa wa mfano wake unaweza ukaupata tu kwa Mungu. Kwa hiyo tunaposema mwanadamu ameumbwa kwa sura na kwa mfano wa Mungu, maana yake miongoni mwa vitu ambavyo tunaviona, tunapata picha yake kwamba ni kweli kwamba mwanadamu ameumbwa kwa sura na kwa mfano wa Mungu. Tunaipata hiyo picha kwamba Mungu ana uwezo wote, kuna uwezo kwa mwekea mwanadamu. Mungu ana akili zote.
Lakini haufanani uwezo wa mwanadamu na wa Mungu, havifanani au vinalifanana?
Kuna neno hapo kufanana na kulingana. Havilingani, vinafanana.
Vinafanana kwa jina, sio kiuhalisia.
Havilingani ila vinafanana. Kwa mfano, mwanadamu ana uwezo wa kuunda kitu, sawa, lakini Mungu anaumba.
Sawa. Lakini sio kuumba.
Sawa, mwanadamu anaunda kitu, lakini Mungu anaumba. Lakini wanyama wengine hawawezi kufanya hivyo. Kwa hiyo tunaposema kwa sura na kwa mfano, tuna consider vitu kama hivyo. Sasa mimi nilikuwa nafafanua swali.
Sawa. Mimi nilichokuelewa katika swali lako la kwa mujibu wa mkuu pale, yani anachoulizia je, ni kwamba kuna nguvu ambazo mwanadamu kapewa na Mungu wake ambazo ni kama za Mungu,
Kuna mfanano.
mfanano nguvu. Naomba nimjibu niseme hivi, kupitia mitume kuna vitu mitume wanavifanya ambavyo viko nje ya mazoea ya binadamu, ambavyo hawa yani binadamu wa kawaida hivi hivi huwezi ukavifanya. Sisi tunaamini hivi. Mfano vitu gani tunaamini? Kuna kitu kinaitwa miujiza na kuna kitu kinaitwa karama. Miujiza na karama. Kwa hiyo mitume na vitu kama miujiza, tunaamini hivi.
Sawa, mimi nafikiri tutoke pia hapo tumalize, maana sasa lile gari pale si mtu amlipa shilingi ngapi? Twende mchungaji, swali lako.
Nashukuru.
Tutoke.
Nataka nimuulize mwalimu kwamba nimemsikia akifafanua vizuri kwamba mwanadamu alipomkosea Mola wake baadaye aliomba msamaha.
Nani?
Yaani mwanadamu Adamu alipomkosea muumba wake baadaye aliomba msamaha, na kwa maelezo yako ulisema alisamehewa kosa lake.
Adamu. Sawa.
Sasa nilikuwa nauliza na najiuliza mchakato uliotumika kuweza kumsaidia ile kosa la kukosea ilifanyikaje? Yaani nini kilifanyika hadi ule msamaha ukapatikana wa kusamehewa kosa lake alilokosea, alilomkosea muumbaji wake? Ni nini kilitokea? Mungu alifanya nini ili mwanadamu akumbuke kuomba msamaha? Au ule mwanadamu nini alimfanyia, aliombaombaje msamaha wake hadi akasamehewa kosa lake? Na je, kama iliishia huko huko tu, sisi huko wengine baada ile madhara hakuna chochote kiliendelea kwa wanadamu wengine ambao wako hai kuhusu kosa lile ambalo lilitokea awali?
Haya. Kama nikujibu nilivyokuelewa. Adamu alipofanya makosa yale, kwanza alitolewa katika pepo na maumbile yake baadhi yalidhihirika kwa lile kosa alilofanya.
Maumbile?
Maumbile yalidhihirika.
Maumbile yake yalidhihirika, akagundua kama amefanya kosa.
Oh, sawa sawa, nimekuelewa.
Wewe unasoma yuko
Kwa hiyo kushushwa chini na kudhihirika maumbile yake, akagundua kwamba amekosea, akaomba msamaha kwa Mola wake. Kwa nini kilifanyika? Ni baada ya kuona ametolewa kwenye ufalme, ametolewa kwenye sehemu iliyokuwa nzuri, akashushwa duniani. Kushushwa pale duniani na kule kudhihirikia vile, ikampelekea aombe msamaha kwa Mola wake. Kwa Mola wake alipomuona kwamba ni kweli amekiri kwamba akosea, alimkubalia toba yake. Hiyo la kwanza. La pili, Athari ya madhambi au kosa la Adam, sidhani kwamba Adam alikuwa ni mkosaji yeye wa kwanza. Hata Ibilisi pia alifanya kosa. Aliambiwa amsujudie Adam akakataa. Kosa hilo tayari lishatokea. Adam naye pia aliambiwa asile wala siukurubia ule mti, lakini shetani akamchezea akaukurubia, kosa la pili. Kwa hiyo maana yake ni kwamba nataka kusema ni kwamba athari ya kosa la Adam si tu linatokea kwa Adam, bali linaweza likatokea mpaka kwa Ibilisi, au tunamuita ni shetani, Kiswahili chepesi shetani. Kwa hiyo athari ya makosa yale yanaendelea mpaka leo yapo. Mfano pia kosa lingine la mtoto wa Adam kuuana wale wawili Kabil na Habil, wakauana, mdogo akamuua mkubwa au ni mkubwa kumuua mdogo. Lile kosa la kuuana limeendelea kwenye jamii kuwepo, lakini linafutwa kwa nini? Kwa mtu kuwa muumini, kuwa mkweli kwa Mola wake. Basi
Samahani kidogo, naomba niulize kidogo, sijauliza muda mrefu.
Sasa samahani kabla mjauliza hilo.
Nauliza swali la mwisho mimi.
Ngoja subiri. I think we have to put a limitation because time is collapsing.
Time, eh?
So we have to make a limitation kwamba tunaishia wapi, kwa sababu kuna hilo gari hapo linasubiri, jamaa hapo kashaanza kulalamika kwamba hela inazidi, tutafanyaje?
Yeah. No.
I don't know. Kwa hiyo wekeni, okay, wekeni hapo namna mnaweza kufanya ili tutumie muda mfupi kidogo, ambao hata hivyo naamini hawa wanakaribia kuingia kwenye swala ya
Lakini kingine. Kwenye swala.
dakika 10 kamili tunaswali ya 15.
yeah. So karibuni mmalize
Kitu kingine kabla ya maswali, nilikuwa natamani Imam, baada ya maswali utupe hata kwa dakika 2-3 taratibu za kiibada. Namna ambavyo mnafanya ibada na vitu kama hivyo, kutawadha nini kidogo.
na maana zake.
Direction, maana zake.
Nafikiri akiziongelea hizo kwa sasa hivi hiyo sawa.
Sawa. Watu msikilize. Yesu akasema la mwisho bwana.
Samahani, mimi ilikuwa ni nafikiri madamu pia alijaribu kusikia hilo swali.
Eh?
Ni kuhusiana na
Nimenyoosha mkono.
Mwenyekiti sijui nani hapo.
Okay, wenye maswali wote wanyoshe mkono.
Mwenyekiti,
Moja la ziada tu nyongeza.
Wenye maswali wote wanyoshe 1, 2, 3. Sawa.
Ila madam.
Okay, yes, sawa. Wewe nawe pia.
Do you have a question?
Yeye mimi maswali mengi sana.
Ngoja wasiouliza kwanza.
Okay, 3 people.
Kuna swali pia hapa kutoka.
3 people. And you?
Yes.
Okay, 4 people.
Don't worry about
Okay, tunaanza na huyu.
Mimi hapa ndo
This one. Okay, karibu.
your payment.
swali langu lilikuwa ni mimi nimejaribu kutembea maeneo ambayo kwa jamii tunazunguka kama jamii kama hii, na hata hapa naona haya mavazi, kwa mfano wamevaa jeupe, wamevaa hivi, lakini inakuwa na design moja, lakini wanawake wanavaa mavazi mengine, lakini wengine wanapiga hivi, lakini
Will you pay? Will you have to have?
Kama vile Papa John Paul anapiga balagashia pia anavaa kanzu, lakini yeye mnavaa hivi.
wengine wanazo za hapa, wengine hawana. Je, kuna maana gani zote? Unakuta mwingine hapo peusi, mwingine hapo bado na nini, lakini wengine peusi. Kuna maana gani sasa?
Singda. Singda.
Mara nyingi naona kama mambo kama kidogo najaribu kujifikiria kuna nini
Lakini kwa upande wa pili pia yapo, au kwenu hakuna tofauti kwa mavazi.
kwenye mavazi. Mavazi yapo.
Kama hivi naona mmetofautiana, huyu javaa kama la huyu.
Ninachozungumzia ni muundo, kwa mfano kama huu mvuzo wa kanzu, sawa, kwenu ninyi lina maana yoyote kwenye upande wa imani? Na pia na wengine wanakuwa na nyeusi, wengine hawana nyeusi. Je, kuna sababu yote au kuna vitu vya aina yote vinavyokuwa na vile?
Sisi tunaamini kwamba mafunzo aliyotufundisha mtume wetu ni bora zaidi kuliko mafunzo ya kiumbe yoyote, hata awe ana degree 100. Yaani mtu yote hata uje umesoma na degree 500 kama zipo duniani, neno alilotuambia sisi mtume wetu kwa kweli imetoka kwa Mola wake, kwetu sisi ni bora zaidi kuliko neno la mtu yoyote. Unipata mzee mkuu? Mavazi alikuwa anayapenda kuyavaa sana ni yapi yeye? Ni kanzu. Whatever itakavyokuwa, rangi nini, achana na masuala ya rangi. Kuna rangi zingine zimekatazwa zipo, lakini vazi lake kuu lilikuwa ni kanzu. Kwa hiyo mimi nikivaa kanzu ninamuiga yeye. Sawa, hilo la kwanza. La pili, mtume wetu alikuwa anafanya ibada ya swala. Ndio hii ambayo nataka tuielezee, ibada ya swala. Hajawahi acha swala hata siku moja katika maisha yake mpaka amekufa. Na sisi tunaswali. Na moja ya vitendo vya swala ni kusujudu, kupeleka paji lako la uso chini ya ardhi, kuonyesha wewe ni dhalili kwa Mola wako. Hauwezi kumuomba Mola wako umekaa kama vile lazima uporomoke kwanza chini kama walivyokuwa heshimiwa na Kiswahili shikamoo, mtu ana kneel down kidogo. Si hapo mambo kama Kiswahili hiyo. Kwa na sisi pia katika moja ya kujidhalilisha kwa Mola wetu ni mtu kuporomoka chini. Anapoporomoka pale chini kuna athari anaipata ya paji la uso. Kwa hiyo ukija kwenye Wanawazuoni wetu wa kielimu sasa ya dini wanapofafanua haya masuala ya paji la uso, panakuwa pana maelezo tofauti tofauti. Kwa kuna mtu anakuwa kweli mweusi na kuna mwingine anakuwa ananawiri uso tu, anakuwa anang'aa tu uso basi. Lakini hii si kwamba ni kama wanavyoona kwamba ni kitu fulani kwamba lazima uwe nayo. Sio hivyo. Unaweza kuswali hata miaka 200 carpet likiwa liko lina sponge huwezi pata. Kwa ile ni kwa sababu tu ya kusujudu. Kama knuckles ni push ups, unaona ukipiga push up hapa pana knuckles kawaida tu.
Haya, wewe
Swali langu mimi nataka nifahamu, kwa mfano mkiwa mnataka kujenga msikiti, wanasema lazima mnakuwa mnaangalia kibla, si ndio? Ndo mnakuwa mnaangalia huko kwa ajili ya kuabudu. Sasa nataka nifahamu kwa nini huwa mnapenda kuangalia kibla, au kuna maana kwa mfano kwa nini mnasema katika ile pande kuu zile za dunia mnaangalia sehemu ambayo imekuwa ni kibla, ndo mnaanza kuabudu. Kwa mfano hapa hata hapa sasa ndo sijajua, sijui natatuelezea vizuri.
Ni upande gani? Kaskazini, kusini, wapi?
Kwa mfano hapa nani msikiti, na bila shaka mtakuwa mmeangalia sehemu inaitwa kibla, ndo huko mnakotizama. Sasa nataka nifahamu kuna siri gani au kwa nini huwa mnaangalia huko, yaani kujua kwa nini mnaabudu
Siri.
kwa nini mwelekee kule?
kwa kuangalia kwa nini tusielekee sehemu nyingine tuangalie kibla?
Ukiangalia kwingine
Jawabu nilomjibu kwanza huyo hapa ndugu yangu la kwanza nimemwambia hivi, sisi mafundisho akituambia mtume wetu hatusikilizi kauli ya mtu yoyote yule binadamu. Yaani kitufundisha sisi la kwetu kwamba fanyeni hivi. Sawa sawa linaingia kwenye akili yangu na sawa sawa haliingii. Mimi nalifuata atakavyokuwa hivyo hivyo. Mtume alipopata utume, yani alipopewa, alipobashiriwa kwamba yeye ni mtume, kwamba wafundishe watu, aliikuta jamii ya watu wanaelekea Palestina. Palestina. Sisi ni Masjid al-Aqsa, sisi nimehitaji kwa Kiswahili Aqsa, Palestina.
Hivyo hivyo.
Ule msikiti ule unaona kwenye picha fulani hivi. Kwa hiyo wale watu walikuwa wanaelekea kule zamani. Na ilikuwa ni magharibi mwako. Ilikuwa ni kama sisi ni nyuma yani, watu wanaelekea huku. Kwa hiyo muda alipokuwa akiendelea kufundisha anakuta nafsi yake inampa hamu sana ya kuelekea Maka. Kwenye ile watu wanazunguruka, mnajua Maka pale kuna Kaaba inaitwa ile Kaaba. Kile kijumba cheusi kinakaa pale kile. Kwa nafsi yake akajikuta na hamu sana elekee pale. Mola wake akamjibu, yani akamuitikia ile hamu yake, akawaamrisha Waislamu waelekee Kaaba.
Kaaba si mnajua iko nchi gani jamani?
Maka, Saudi Arabia.
Saudi Arabia.
Saudi Arabia. Kwa hiyo sisi tunafuata mafundisho ya kuwa yeye alikuwa na hamu ya kuelekea Kaaba, Mola wake akamuitikia, akamwamrisha. Basi na sisi tunafuata mpaka leo. Kwa masiri gani? Sisi mafundisho ya mtume wetu tumekatufundisha hivyo. Tuelekee Kaaba basi.
Sawa.
Na hapo ukinyoosha moja kwa moja hivi ukapita ukachukua ramani ukaangalia, sisi tunaelekea hivi, huko ndo Kaaba. Kwa ukiangalia hivi utaona mpaka ramani inaonyesha huko ndo Maka. Kwa uwezo kuta msikiti unaelekea huku au huko huko au
Kwa hiyo ni mashariki kaskazini, sivyo?
Dunia, yani Tanzania nzima.
mashariki?
Mashariki kaskazini. Huku si mashariki, huku si
Mashariki huku, mashariki kulia.
kila linatokea
Mashariki ni kulia.
Inategemeana
Haya, inatosha.
na location.
Karibu.
Asante sana. Mimi na maswali matatu
Asante bwana.
Matatu. Nyie jamani.
yako moja kwa moja.
Sasa inabidi mwarenji siku nyingine. Haya, twende.
Yani yako direct. Kwanza nisaidie kuelewa mwaka wa Kiislamu ulianzaje na tuko mwaka gani? Alafu
Pole pole hapo. Mwaka wa Kiislamu ulianza mtume anahama kutoka Maka kwenda Madina. Nchini Saudi Arabia kuna mikoa miwili. Kuna mkoa unaitwa mkoa wa Maka na mkoa unaitwa Madina.
sawa.
Ilipofikia muda wa kutoka Maka kuja Madina, ilibidi iandikwe historia ya kuanzia hapo. Ndio historia ikaanza kuhesabiwa. Kwa tarehe yetu sisi ya Kiislamu au tarehe inaanzia pale mpaka sasa hivi. Na sasa hivi ni mwaka 1446.
We're going to put those dates on your timeline.
1446. Okay.
1470.
1446.
Sawa sawa. Swali la pili, nini maana ya jihadi?
Jihadi neno la Kiarabu linalomaanisha Kiswahili kutoa juhudi. Kutoa juhudi. Basi. Kwenye kila kitu tunachokiona nataka nitoa juhudi ya kuswali sana, kufunga sana, jihadi. Lakini pia ina types zake ndani vipengele. Jihadi kubwa kabisa ni mtu kuitengeneza nafsi yake. Hiyo ndio jihadi ya juu kabisa. Yaani kuibadilisha wewe mtu mnyenyekevu, mwenye huruma, mwenye kuwapenda watu. Ndio jihadi kubwa.
Inayofuata pia ni jihadi ya mapambano.
Sawa. Ya maisha ya kila siku.
Sio hivyo. Mapambano maana yake maadui na nyinyi.
Maana nitaka kuelewa vizuri.
Hapana, yani na maadui mnapotaka kupigana yeye.
Sawa sawa. Swali la mwisho. Je, unaamini kwamba kuna neema ya Mungu ya kumsaidia mtu kutenda matendo mema, au unaamini kwamba mnafanya juhudi ili kupata wokovu wenu?
Imani yetu katika hilo imejengeka kwa sababu. Yaani imani yetu katika hilo imejengeka kwa sababu kuna sababu ukizifanya unapata neema ya Mungu kuongoka.
Kama
Mfano, ukawa ni mtu ambaye unayafuata mafundisho ya mtume wako kama sisi Waislamu. Ukiishi alivyoelekeza yeye, unapata sababu neema ya kuongoka.
Sawa sawa. Swali la mwisho. Je, ikitokea mtu amekufa hajawahi kwenda hija, ataenda peponi?
Mtu aliyekufa hali ya kuwa hajaenda hija na alikuwa ana uwezo wa kwenda, mtu huyu amevunja nguzo tano katika nguzo za Uislamu. Yaani kaivunja moja katika nguzo za Uislamu moja. Maana ziko tano, mojawapo ni hija.
Kwa hiyo
Alikuwa na uwezo wa kwenda, mali anayo, pesa anayo, kaacha tu, basi huyo anakuwa amefanya kosa.
sawa sawa. Kwa hataenda peponi.
Sio maana yake hataenda peponi. Ana matendo mengine hapo. Lakini lile moja lile ni kosa lake lile pale. Kalivunja hilo.
Okay.
Kwa ana adhabu nalo lile.
Kwa sambamba na hilo, maana yake hivi, kama shehe nitakuwa sahihi utasema au nitakosea utasema. Maana yake Uislamu swala la kwenda peponi alipimwi kwa makosa, linapimwa kwa tuseme ni mzani.
Kanuni.
Kama mema yamezidi mabaya, basi kuna thawabu yako unaipata mbinguni, au inakuwaje?
Sawa.
Sahihi.
Sahihi.
Inapimwa matendo yako.
Sawa.
Kwa hiyo hija ni katika moja ya nguzo, mtu akiiacha na hali ya kuwa na uwezo. Maana yake mimi nikiwa sina uwezo hainihusu hija. Kwa mfano kama sasa hivi ukiniambia hija ni milioni 15 kwenda, naitoa wapi? Hainihusu mimi.
So you asked me, so kabla tujaendelea, you asked me,
Inamhusu mwenye mali huko. Umenipata mzee? Hii hainihusu hija sasa hivi.
madam, you asked me that Mr.
Lakini siku ukipata hela
Imam,
Naenda kabisa. Ikiwa nayo kabisa pesa naenda.
kwa hivi Mr. Imam, he didn't go to the Hajj because he don't have money. If you want to go there,
Oh, to Mecca, to Saudi Arabia.
Saudi Arabia.
Yeah.
so if you want to go there, you have to collect 15 million.
You have to buy your own ticket.
Yo, so I will come to you asking money for him.
Okay.
Hapana, sijaomba, usinisingizie.
Mimi sasa mimi nataka nikupeleke Imam.
Usinisingizie. Wewe hapo tumia na fursa hiyo.
Kuna ubaya.
Kuna maswali mengine hapo pale.
Okay.
Well, Moses, I want to thank you for taking time to talk to us.
Nakushukuru kwa kuchukua muda.
Okay. Asante sana, mimi nashukuru pia.
It's good for us to learn more about your religion.
Ni vema kwetu sisi kujifunza kuhusu lugha yenu, nani dini yenu samahani.
Asante sana. Ndio.
And a question, according to the teachings of Muhammad,
Sasa kutokana na mafundisho ya Muhammad, swali lake,
how does a person come into a right relationship with God?
mtu anawezaje kuwa na mahusiano mazuri na Mungu kutokana na mafundisho ya Muhammad?
What does a person have to do?
Nini afanye mtu?
Kwanza kabisa kama nilivyosema, sisi tunaamini sana mafundisho yake.
Nenda taratibu ili aweze kutafsiri.
Ni taratibu, yani ongea Kiswahili pole pole.
Au endelea.
Kwani naenda spidi sana?
Endelea. Bwana tutamalizia. Wewe endelea tu.
wewe endelea,
Kwa hiyo sisi
Endelea.
endelea imamu.
tunaamini sana mafundisho ya Mtume, tunayaamini sana alichotufundisha. Mmoja ya mafundisho ambayo tunayaamini ni ibada ya swala. Jambo la pili tunaamini sana tauhid, yani si nikwambie tauhid, kumpwekesha Mungu, kumfanya kuwa yani Mungu ni peke yake, wa pekee, yani kumfanya peke yake, lakini mchanganye na kitu chochote.
La ilaha illallah.
Unity. Unity.
Mungu ni mmoja, hana mshirika.
Ya.
One God.
Monotheism.
Umeona?
Kwa hiyo ukiufuata utaratibu mfano huu wa tauhid ya kumpwekesha, kumfanya kuwa peke yake, ni moja ya sababu ya wewe kuwa karibu na yeye na kuwa na mafungamano yaye na yeye kwa kiasi kikubwa sana.
I notice I'm very old, you're very young.
Huyu ni mzee, wewe ni kijana.
Are most of the leaders in Tanzania young like you?
Naweza nikapata kiongozi kama wewe wa Kiislamu hapa Tanzania.
Tanzania wapo wengi, wapo.
Yeah.
Bila lolote.
No?
Yes, they are there.
They are. They are young.
Yeah.
Okay. Thank you very much.
Thank you, thank you very much.
Is it okay for somebody to take a photo of us?
Unaweza kupata picha.
No, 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 thank you.
No? No photo?
No.
Thank you.
No,
No photo.
No, eh.
no photo.
Sasa nafikiri unaweza kutumalizia kwa taratibu za ibada.
Okay, okay.
Haya, tuanze.
Taratibu za ibada na
Kwanza kabisa sisi tunaamini ya kwamba yatakikana Muislamu kwa kila siku aswali, aingie msikitini mara tano. Na swala tano au swala hizi kwetu sisi imegawanyika sehemu mbili, kuna swala za lazima na kuna swala za khiari. Za lazima ndio hizo tano unatakiwa uzitekeleze kila siku. Halafu kuna swala za khiari ambazo ni za machaguzi yako. Hilo la kwanza. La pili, ili uweze kuingia katika ibada ya swala kuna mambo utakao uyazingatie. Kwa sisi mtu kwanza kuwa Muislamu anamwabudu Mola wake, anamwamini Mola wake. Lakini cha tatu lazima atie udhu, yani aoshe mwili wake.
Endelea.
Kwa lazima uoshe udhu, yani utie udhu, uanze kuosha viganja, uingize maji mdomoni, upandishe puani mara tatu tatu kote. Kisha uoshe uso kuanzia maoteo ya nywele mpaka hapa na mapana mpaka hapa. Kwa yale maji unayaosha kote mara tatu. Kisha unaosha mkono wako wa kulia mpaka kwenye vifundo hivi mara tatu, mkono wa kulia na mkono wa kulia wa kushoto mpaka hapa mara tatu. Kwa tunaosha mara tatu. Kisha baada ya hapo utapangusa kichwa mara moja, utapangusa kwa kufanya hivi. Utapangusa kichwa mara moja na kuchanganya na masikio au kuyatenganisha masikio katika kuyaosha. Kisha baada ya hapo utaosha miguu kwa kuishia hapo. Maji yako utayaosha, utaishia hapo mara tatu. Basi unaambiwa hapo umechukua udhu. Lakini kipindi hicho uwe umeshajisafisha mwanzo, yani kwa mfano kama ulifanya tendo la ndoa na mke wako, uwe tayari ushaoga. Kuna kitu kinaitwa janaba, tunasema sisi janaba. Uwe ushaoga janaba, hauna najisi kwenye mwili kama mkojo, ulijisaidia ukabakiza mikojo kwenye nguo, uwe ushajisafisha, uwe hauna uchafu huo. Baada ya hapo utatia udhu tena kuswali.
Kama labda nakutamani hapo hapo, labda lugha za Kiswahili ni ngumu, ukijamba
Unaambiwa udhu umechenguka, yani udhu wako haupo tena. Na unarudi na utia udhu tena. Halafu fika msikitini, sisi tunaingia kwa mguu wa kulia.
Okay.
Msikitini unaingia kwa mguu wa kulia na kuna dua unasoma. Kuna maombi fulani unayasoma ambayo unaomba kwa Mola wako fadhila na khairi na rahma. Unaingia, ukiingia msikitini unaelekea kibla, unaswali rakaa mbili kama bado watu hawajaanza kuswali. Kuna rakaa, ni rakaa maana yake ni kuswali mara mbili, yani unasimama mara moja, unasujudu, unanyanyuka tena unasujudu mara mbili. Baadaye unakaa unasubiria. Kwa hiyo wakiruhusu tuswali, unaswali sasa. Na swala zetu tunaelekea kibla kama nilivyosema, na lazima pawe na imamu. Lakini la tatu pia, swala ya msikitini inamuhusu mwanaume tu, si mwanamke. Yaani msikitini anaruhusiwa ni mwanaume tu ndo atakiwa aje. Mwanamke akija anakuja kwa idhini tu ya mume. Lakini bora ya swala ya mwanamke ni nyumbani kwake. Kwa hiyo mwanaume wote waswali msikitini, waswali msikitini. Hiyo asubuhi iwe saa ngapi ni msikitini. Kwa hizo swala utadumu nazo kwa maisha hayo, kwa miaka yako yote utakuwa katika dunia hii. Na mwisho ni kwamba swala hii inaanzia baada ya kubalehe.
Okay.
Ni rasmi, kwa maana kwamba sasa huyu anaanza kuandikiwa dhambi akiacha, anaandikiwa thawabu akiitekeleza miaka 15. Lakini chini hapo miaka 10 anaweza akafundishwa kidogo kidogo mpaka anazoea. Naam.
Maswali yaliisha.
Nani bwana?
Maswali yaliisha.
Namba ile namba tatu kurudia mara tatu maana yake nini? Ina maana hii nani ya kurudia kuosha mara tatu, kurudia mara
Tunaelekea kwenye kipindi cha mwezi Ramadhani. Huu ni mwezi wa Shaban, si ndio?
Shabani
tatu.
Sasa umesikia process yote hiyo ili
Alafu kuna kitu nilikuwa najaribu kujua, kutaka kujua
No, yani
ujitakase upate
kipindi cha mwezi kipindi cha Ramadhani cha mfungo, mtu anaruhusiwa kuingiliana na mke wake
sina shida kwenye mantiki ya nani. Yani ile namba ile kurudia mara
usiku.
usiku baada ya kufungua,
ukamilifu swala ukamilifu.
Bila hapana.
mchana okay.
Sanctification. Anyway, jamani, watu wazee, mimi nafikiri maswali yataibuka mengi sana, hatutaondoka.
Tumemuelewa sana.
Kama mtahitaji basi tutamuomba tena.
Na arrange tena.
Au uchukue namba zangu mwenyewe swali nachukua, ananipigia bwana swali langu bwana.
Hili na hili basi.
Naomba nitaje hivi.
Ndio yenyewe au sio?
Hii kutafuta kibla. Hii ni Qur'ani.
Yeah. Itumie ndio yenyewe.
Okay, kwa hiyo mimi nafikiri namba atatoa hapo kama utakuwa na swali au vyovyote itakavyokuwa tuta arrange, tutamtafuta share hata nyumbani.
Naomba nihitaji namba yangu 0768
Kwa wanaoandika namba waandike sasa.
0768 03 70 80 0768 03 70, 80. Musa.
Wow.
Moses.
Kwa hiyo zaidi ya hapo mimi nafikiri we have done for today. So we have to arrange another day kama tutahitaji zaidi.
Yeah. Sawa.
Na Sheikh, nakushukuru sana.
Na mimi nawashukuru sana. Nashukuru sana.
Do you have children?
Watoto.
Yep. I have.
We will pray for protection for your children. In the name of Jesus, we will pray for your children.
Tutawaombea watoto wako
We will pray for
Kwamba nataka kuombea dua
kwa jina la Yesu. Nataka tuwaombee
protection for your children.
kwa ajili ya Yesu.
kwa jina la Yesu.
Hapana. Kwa jina la Yesu hapana.
Kwa jina la Nabii Isa anamaanisha Nabii
Hapana, hapana. Sema kwa jina la Mungu, la Allah sawa, lakini sio kwa Yesu hapana.
Anyway, sawa.
Kwa jina la Mungu.
Mungu yupi? Itakuwa kuna mjadala mwingine huo.
Mungu.
Mjadala mwingine.
Jamani, samahani, msikilizeni mwenyekiti. Msikilizeni mwenyekiti wa kikao. Mimi nafikiri tumemaliza.
Sawa.
Zaidi ya hapo mambo mengine ni personal, kwa hiyo sasa utamfuata sasa wewe mwenyewe. Lakini zaidi sana
Kuna kijana wetu hapa namuona huyo. Alikuwa katika mazingira yenu pia.
sawa, alikuwa Mkristo.
Lakini alikuwa Mkristo.
Sawa. Sasa sisi hatujajitambulisha vizuri kwako.
Sawa, ni kweli.
Sisi ni Wakristo tuliookoka.
Naam. Sawa.
Na tunaposema Wakristo tuliookoka manake kuna tofauti, kama ambavyo kwenye Uislamu kuna baadhi ya madhehebu, ndivyo ambavyo kwetu kuna madhehebu. Sisi ni Wakristo tuliookoka kwa maana ya dhehebu la Wapentekoste.
Pentecost.
Na sisi kwa imani yetu tunachoamini ni kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Hatuwezi kwenda mbinguni wala peponi kwa nguvu zetu wala kwa uwezo wetu au kwa kusali sana au kwa kufanya jitihada, ila neema ya Mungu iliyoachiliwa kwa wanadamu wote ndiyo tumeipokea na inayotusaidia kumpendeza Mungu. Kwa hiyo hatuamini kwenye kuomba kwa mtu kama ambavyo wengine wanaomba kupitia Maria, sijui kupitia nani. Sisi hatuamini kwenye huko. Tunaamini kuna Mungu huyu mmoja tu aliyeziumba mbingu na nchi, na huyu Mungu yupo katika utatu, sio Mungu wa tatu, yupo katika utatu.
Mmoja.
Kama ambavyo mwili wa mwanadamu, unapomtaja mwanadamu unasema ana roho, ana mwili, ana nafsi, lakini mwanadamu ni huyu mmoja.
Mmoja.
Ndivyo ambavyo tuna utendaji wake Mungu kwenye maisha yetu uko hivyo, lakini Mungu wetu ni mmoja. Kwa hiyo sisi kwenye swala la Mungu tunaamini Mungu kwa namna hiyo, lakini pia kwenye swala la ibada sisi tunaamini kumwabudu Mungu katika roho na kweli.
Sasa.
Hatuamini kuelekea huku wala huku wala huku, kwa sababu Mungu yupo kila mahali.
Kila mahali.
Na usafi wetu, hatua yetu ya kwanza ya usafi si mwili bali ni roho, maisha yetu kwa ujumla wetu, tunavyoishi, mioyo yetu inavyomwelekea Mungu ndio usafi. Kwa hiyo hata tunapokwenda mbele za Mungu, cha kwanza tunajisafisha nafsi zetu, na hatusafishi nafsi wakati tunaenda kusali tu, ni maisha kwa ujumla wetu, na kwa ujumla wake ni maisha yetu.
Sawa.
Tunatamani tumpendeze Mungu kwa kila tunachofanya. Hiyo haituondolei maisha ya kutubu, ya kuwa na toba mbele za Mungu. Tunapolala na kuamka kila siku lazima tuende mbele za Mungu tukaombe toba. Lakini dhambi zetu sisi, ile dhambi ya kwanza kabisa ambayo tumekuwa nayo kabla hatujamjua Mungu, tumepokea msamaha wa dhambi kupitia kifo cha msalabani cha Yesu Kristo ambaye alikufa msalabani. Ndio tumepokea msamaha na msamaha wa dhambi ambao baada ya kupokea pale, kinachofuata sasa ni maisha yako wewe, unaendaje mbele za Mungu, na kwa msaada wa hiyo neema ya Mungu ndio unaweza kumfikia Mungu.
Msamaha wa dhambi.
Tunaamini kama ambavyo Waislamu wanaamini Mungu hauwezi kumfikia kwa wanadamu wako, haiwezekani mwanadamu kumfikia Mungu, ila kupitia Yesu Kristo tunaweza kumfikia Mungu. Ndio maana sasa hivi sisi tunaamini tumeokoka. Waislamu wanaamini katika kuongoka, si ndio? Sisi tunaamini kwenye kuokoka, kwamba tukiwa hapa hapa duniani tunaokolewa kutoka katika uharibifu uliopo hapa duniani. Kwa hiyo ndo sisi unaotuona hapa tunaamini kwenye eneo hilo.
Timu yote hii.
Na kuhusiana na Uislamu, kwa nini tunajifunza?
Sasa.
Lengo letu la kujifunza sio baya kabisa, tunataka tujue. Kwa mfano hawa wanasoma kozi ya Islam ambayo mimi nilisoma mwaka jana, lakini mimi na sasa hivi nimetoka kumaliza kozi ya inaitwa Watu na Imani Zao, People and Their Beliefs. Nimejifunza karibia imani nyingi sana. Nimejifunza za Kihindu, Nimejifunza imani za Kibudha, kuna imani zinaitwa Sikhism, Confucius, Ukristo wenyewe pia nimejifunza. Sawa, inatosha. Nyie mlisoma mwaka jana hiyo somo. Kwa hiyo tunajifunza kujua wenzetu wanaamini nini na vitu kama hivyo. Swala la kulinganiana hilo tutakutana huko nje baadaye.
Sawa, sawa.
Nikikutana na wewe shehe, nitakaa nitaanza kukuhubiria habari za Yesu Kristo.
Kwa Pentecost.
Za Yesu Kristo. Nitakuhubiria injili ya Yesu.
Sawa.
Nikikutana na wewe sasa nje hapa, namba yako sasa hivi ninayo, kwa hiyo nitakuwa tuna chat bwana, muamini Yesu, okoka, Yesu anaokoa shehe.
Karibu sana. Karibu sana. Na mimi ninazo.
Yeah, so jamani, mimi naomba nimpe nafasi shehe aombe dua alafu tuondoke.
Nani nitampa?
Karibu sana.
Mimi nashukuru sana kwanza katika ujaji wenu. Pamoja kama mlikataa kuja nyumbani, nimetaka tusimame tu hivi na hivi, lakini haina neno, limekaa vizuri. Mimi nashukuru katika hilo. Na nawakaribisheni tena kwa kuwa tushapeana namba hizo, basi nadhani tutazidi kuwasiliana. Dua yangu mimi ni kama sisi tunavyofundishwa na Uislamu wetu, kama mnapotaka kuondoka kwenye kikao chochote, kuna maneno mnayasema ambayo maneno hayo yanasema kwa Kiswahili, nasema Kiswahili kwamba utakasifu ni wa Allah, kwa maana Mwenyezi Mungu, na sifa njema zote ni za kwake, na ninashuhudia kwamba yeye ndiye Mola mmoja anayestahili kuabudiwa na hakuna mwingine zaidi yake.
Amen.
Basi tumalize.
Amen. Jamani,
Tayari
Hapo hapo
Asanteni sana. Asanteni sana. Asanteni sana.
Asante.
Asante sana.
Sasa tofauti kati ya imamu na shehe ni ipi? Nani yuko juu?
Madaraja hayo, hata nyinyi kuna pasta, kuna nani, muongoza misa yupo.
Sasa nani daraja yake liko juu kati ya imamu na shehe?
Imamu na shehe. Imamu yuko juu zaidi.
Yuko juu zaidi.
Imamu, kwa sababu neno Kiswahili ni kiongozi. Shekhe ni mzee.
Umri.
Umri. Basi mufti hiyo ndo mtu wa asante sana mkuu.
Mufti kule ndo.
Shukrani sana. Mufti ni mkubwa zaidi ya nchi.
Okay.
Wa nchi.
Kwa hiyo wewe juu yako yuko nani?
Jamani,
Mimi ni shehe.
Juu yako yuko shehe.
Yuko shekhe.
jamani watumishi, naomba hapo.
Yupo shekhe.
Yaani hiyo sio yeye. Yeye.
Basi asanteni sana. Shehe, pokea kwa ajili yako, kwa niaba ya Waislamu, pokea. Pokea, pokea. Pokea, pokea kwa niaba ya Waislamu, pokea shehe. Tutaenda kunywa maji.